Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeidah Koome na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Kwanza kabisa tuanze na taarifa zinazohusiana na kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Nairobi. Tumeona yale ambayo yamekuwa yakishuhudiwa, wengi wamejitosa katika kinyang'anyiro hiki, lakini ripoti ambayo imetolewa na shirika la Infotrack, mtazamaji, inaonyesha mengi ambayo wengi hawakuyatarajia. Ni ripoti ambayo takriban watu 800 katika maeneo bunge kaunti ya Nairobi walihojiwa kati ya tarehe 18 na 19 mwezi huu wa Machi, ambapo ni Jumamosi na Jumapili, na hivi ndivyo hali ilivyo mtazamaji. Evans Kidero ndiye aliye na umaarufu mkubwa kulingana na ripoti hii ya Infotrack, akiwa na umaarufu wa asilimia 35.3. Gideon Mbuvi Sonko ana umaarufu wa asilimia 23 akiwa amemfuata kwa karibu Evans Kidero, na amefuatwa kwa karibu na Peter Kenneth kwa asilimia 20.2. Miguna Miguna naye anapata asilimia 1.2 ya umaarufu. Margaret Wanjiru kwa upande mwingine ana umaarufu wa asilimia 0.9 akifuatwa na Esther Passaris kwa umaarufu wa asilimia 0.7 na Dennis Waweru kwa umaarufu wa asilimia 0.6. Na lakini mtazamaji, japo kuna uungwaji mkono huu, kuna takriban asilimia 18 ya wenyeji wa jiji la Nairobi ambao wanasema bado hawajaamua nani ambaye watakayemchagua au iwapo watawachagua wale ambao tayari wamejitosa kinyang'anyironi. Asilimia 18 ikiwa ni idadi kubwa zaidi, na jinsi kampeni zinaendelea, jinsi kampeni ambavyo zinachacha chacha kwa sasa, tunatumai kwamba huenda kukawa na mabadiliko katika kinyang'anyiro hiki, wengi wakisema kwamba wanajubilii muhimu waungane ili wasigawane kura ya Nairobi. Tunazidi kufuatilia kinyang'anyiro hiki na tutazidi kukueleza mengi zaidi kadri ripoti zinavyotolewa. Ni ripoti ya hivi karibuni kuhusu kinyang'anyiro cha jiji la Nairobi ambacho kimechacha sana, kimewavutia wagombezi takriban 7 kufikia sasa, na tutazidi kukueleza mengi zaidi kadri ripoti hizi zinapotufikia hapa studioni. Sijui wewe binafsi, iwapo wewe ni mkazi wa Nairobi, nani kati yao ambaye amekuvutia na utampigia kura na kwa nini? Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi katika kinyang'anyiro hiki cha Nairobi, lakini tuelekee katika maeneo ya Bonde la Ufa ambapo wenyeji wa kaunti ya West Pokot wameitaka serikali kuanzishia miradi ya maendeleo badala ya kuwatumia wanajeshi wa KDF kuwanyanyasa. Tayari wanajeshi wamefika maeneo yaliyoratibiwa kuwa hatari. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei yuko eneo bunge la Sigor, kaunti ya Pokot Magharibi, na tunaungana naye kwa sasa kwa njia ya simu aweze kutueleza hali iko vipi. Elvis, hujambo?
Sijambo Zubeida, na kwa kweli huku katika eneo bunge la Sigor, kaunti ya West Pokot, mambo tu ni kama ambavyo ulikuwa umeyataja hapo awali, lakini cha msingi ni kutaja kwamba wakazi hasa wa maeneo haya wameghadhabishwa na jinsi labda serikali imeona ni kama inahujumu jamii moja dhidi ya jamii nyingine. Badala yake wameitaka serikali labda kuwekeza sana hasa kwa mambo kama muundo msingi pamoja mambo na labda yanayofungamana na elimu, sekta ya afya na pia miradi mbalimbali, hasa katika eneo hili ambalo tunaona kwamba kuna mradi mkubwa wa Weiwei ambao unafadhiliwa, umesaidia pakubwa hasa katika kubadilisha mazingira haya na kutoa njia mbadala kwa wakazi kuweza kujiwezesha hasa kwenye masala yanayofungamana na kilimo. Pengine itakuwa muhimu kuwa kutaja mapema leo tuliweza kuwasiliana na mwenyekiti wa masala ya usalama pale bungeni Asman Kamama, na anasema kwamba serikali kwa njia moja labda wale maafisa ambao wameweza kupelekwa kule chini labda katika kukabiliana na wezi wa ng'ombe wanatumia nguvu ambayo si ya kawaida. Alitaja maeneo mawili ambapo anasema kwamba waliweza kukabiliana na wenyeji na hata wakaweza kuchoma nyumba kadhaa, eneo moja likiwa eneo la Loruk, eneo jingine likawa eneo la Chepkalacha. Kwa hiyo anasema kwamba endapo labda labda kikosi cha KDF kitakwenda kule, basi kifuate sheria katika makabiliano yake na wezi wa mifugo, bali situmie nguvu kupita kiasi katika kuhakikisha kwamba inarejesha usalama kama ulivyokuwa hapo awali. Zubeida.
Na Elvis, umetaja pale wenyeji wanataka miradi ya maendeleo ifanyike katika maeneo hayo, kauli ambayo imetolewa na seneta wa eneo hilo ambaye pia amesema wanahitaji miradi ya maendeleo. Je, ni kwamba wanahisi ule utovu wa usalama na wizi wa mifugo unasababishwa na ukosefu ama kudorora kwa maendeleo katika maeneo hayo?
Kwa kweli kusema la haki Zubeida, kama nilivyoweza kuzungumza, na kwa bahati nzuri nilipata jamaa wawili ambao waliniambia kwamba walikuwa wanaendeleza wizi wa mifugo. Ni wale ambao watu wamejitokeza kwamba walikuwa wananiambia kwamba wanadai walikuwa wanamiliki bunduki ambayo kulingana na wao, ambayo ni taarifa ya kipekee, baadaye tutakuja kuipeperusha, ni kwamba bunduki hizi walikuwa wanatoa katika eneo la Uganda, na walikuwa wanadai kwamba walikuwa wanawapeleka mifugo, unapatiana mifugo alafu unapatiwa bunduki moja, lakini walipoacha wakaamua kwenda labda warejeshe bunduki na warejeshewe ng'ombe wao ambao walikuwa wamewapeleka, na hivi sasa tumewapata kwamba wanaendeleza kilimo. Kwa hiyo wanasema kando na labda kule kudhaniwa kwamba kuna uchochezi wa kisiasa, wanasema kaunti ya West Pokot kwa muda mrefu tangia labda enzi ambapo labda Kenya ilijinyakulia uhuru, ni kwamba wamesalia nyuma. Maanake ukiangalia huku shule ni chache mno na labda barabara nazo hazipitiki, eneo ambalo ungetumia muda mfupi kufika, basi hapa itakubidi kwamba umechukua muda mrefu. Kwa hiyo endapo tu mambo kama haya yataweza kurekebishwa, basi nadhani itakuwa muhimu zaidi kuliko labda kuwatumia labda maafisa ambao huyu itakuwa tu ni kutimiza tu malengo ya muda mfupi, ilhali baadaye huenda pataharibika jambo. Zubeida.
Na unapotaja pia kwamba huenda suluhu ikapatikana ya muda mfupi, pia kumekuwepo kauli kwamba wanasiasa nao pia wanachangia katika utovu wa usalama ambao umekuwa ukishuhudiwa katika maeneo haya ya Rift Valley. Je, kuna ukweli wowote unapozungumza na wenyeji, kuna ukweli wowote kuhusu uchochezi wa wanasiasa na wanaona kwamba hali hiyo inaweza kudhibitiwa vipi katika kipindi hiki cha uchaguzi?
Baadhi ya wakazi ambao nimeweza kuzungumza nao ni kwamba wanaghadhabishwa wakiweza kusikia, manake wengi wao labda hawana runinga kutokana na labda eneo hili jinsi inavyokaa ama kusikia redio, bali wanaghadhabishwa wakisikia kwamba viongozi kutoka jamii fulani wameweza kuwasema labda jamii hii ni wabaya, jamii hii labda inatumika pakubwa katika kuwaiba mifugo. Lakini nilipotaka kujua kama viongozi wao wenyewe ambao ni wanasiasa ambao wanawaongoza huku kama wanawachochea kwa kiwango moja ama kingine, nikaona ni kama hawataki kutoa mwafaka zaidi, lakini wanasema kwamba labda viongozi wa jamii fulani tu ndio labda wanachochea jamii hii na hii jamii ndio inachochea jamii hiyo nyingine. Kwa hiyo naona ni jambo tu ambalo wananyosheana labda vidole vya lawama, lakini hata hivyo wanasema kwamba kama maafisa wa usalama ama wale labda kikosi cha KDF ambacho kitakuwa kina labda kujaribu kurejesha utulivu, kama kitakuwa makini zaidi, basi ianze kutekeleza mambo kitaratibu, ijue ni nini ambacho kimekuwa chanzo na ni nini wataweza kufanya ili kuhakikisha wakati labda tunakwenda uchaguzi jambo hili linatupwa katika kaburi la sahau.
Naam, la mwisho kabla haujaondoka Elvis, tatizo hili limewaandama kwa miaka mingi, takriban miaka 50 na wamekuwa wakishuhudia mauaji kama haya, wizi wa mifugo na uhasama ambao umekuwa ukishuhudiwa baina ya jamii. Je, kuwepo kwa vikosi vya usalama katika maeneo hayo na mikutano ya usalama ambayo tayari imeandaliwa, wanayo matumaini kwamba huenda suluhu ikapatikana ya kudumu?
Zubeida, labda kwa wale ambao nimeweza kuzungumza na wao, wanasema hii mikutano imekuwa ya wachache tu, manake kuna maeneo mengine ambayo yanatengwa. Mathalan, nitakupa mfano kwamba mkutano labda unaweza ambiwa kwamba leo utakuwa katika eneo la Marakwet, lakini unapofika pale Marakwet unapata ni viongozi tu wa jamii ya Marakwet ambao wamekuja, ama labda mkutano utakuwa katika ile eneo la Pokot, tuseme eneo la Loruk ambayo liko katika eneo bunge la Tiaty kule, unapata kwamba ni jamii moja tu ambayo imeenda kule labda kuwa na kujiunga kwenye ule mkutano. Lakini kama hizi jamii zote, kama wanasiasa wangeacha labda kule labda kujishebedua ama kutoa ule kwamba wanajiona kwamba hawawezi kukaa pamoja na kuweza kutafuta suluhu ya kudumu, basi utakuwa tu mchezo wa tufe tu ambao hautakuwa na labda dira makususi ambayo itakuwa inalenga kutafuta mwafaka.
Naam, shukran sana Elvis Kosgei. Ni mwanahabari wetu Elvis Kosgei ambaye kwa sasa yuko eneo bunge la Sigor, kaunti ya Pokot Magharibi, akifuatilia matukio yanayoendelea kushuhudiwa maeneo hayo. Tumekuarifu kwamba wanajeshi tayari wamewasili, maafisa walinda usalama pia wako pale wakishirikiana na KPR katika kujaribu kudumisha amani katika maeneo hayo. Na tunakushirikisha mtazamaji tukiuliza, je, kwa maoni yako unadhani wizi wa mifugo unasababishwa na nini na unaweza kusuluhishwa vipi? Endelea kututumia kauli zako, lakini bado tukiwa katika swala hili ni kwamba Seneta wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo ameitaka serikali kuwatumia wanajeshi walio kwenye operesheni za usalama kaunti ya Elgeyo Marakwet, Baringo na Laikipia katika kuanzisha miradi ya maendeleo na mipango mingine ya kuwanufaisha wakazi kimaisha. Lonyangapuo amesisitiza kwamba endapo wenyeji watahusishwa katika miradi inayoboresha viwango vya maisha yao, misukosuko ya kiusalama itathibitiwa.
Kuna shule sasa inafanya kazi imefungwa yote. Sasa kama imefungwa yote, over 120 primary schools, mnasaa nini? Mnasaa watoto wenye watakuwa bandits baadaye. So kwanza viongozi waitane, namba mbili strategies ipatikane. Kuna peace champions wenye wako huko kwa Watugen, wa Pokot, Ilchamus na Marakwet, they are known. Kuna pastors wanajulikana, wawe empowered. Lakini saa ile wanakuwa empowered, chakula imwagwe kwanza. Sasa sote wanadamu wenye wako na njaa waangukie chakula kwanza, wanapotumbo imeshiba ndio waweze kusikia hii maneno.
Katika taarifa sawia, japo ni katika mpaka tofauti, ni kwamba kikosi cha maafisa wa kulinda usalama kimetumwa eneo la mpakani mwa kaunti za Samburu na Isiolo ambako jana jioni watu 10 waliuawa kwenye ghasia kati ya wafugaji kutoka jamii za Borana na Samburu. Kulingana na kamishna mkuu wa kaunti ya Isiolo George Natembeya, mtu mmoja kutoka jamii ya Wasamburu alijeruhiwa huku idadi ya waliojeruhiwa kutoka jamii ya Waborana ikiwa haijulikani. Maafisa wa usalama wanaendelea na operesheni yao kwenye vichaka sehemu hiyo. Inadaiwa kuwa vita hivyo vilianzishwa na wafugaji kutoka jamii ya Waborana katika kambi ya Wasamburu baada ya kukiuka kanuni na kuingia sehemu za malisho kinyume na maelewano walioafikia baina ya pande zote.
Hii vita jana ilikuwa ni kwamba wafugaji wa, hata sio wafugaji, ni vijana tu kutoka katika jamii ya Borana walienda wakavamia wafugaji wa jamii ya Samburu. Na sababu ya kufanya hivyo ni kwamba walikuwa wanasema kwamba kwanza wataki jamii ya Samburu kuja lishe katika sehemu ya Komu, kwa sababu wanasema kwamba hiyo sehemu ndio wanatumia wakati wa kiangazi kikiwa kikali, ndio wanaenda kulisha mifugo yao hapo. Kwa hivyo kama watakubali Wasamburu walishe pale, wakati kiangazi kinakuwa kikali, watakosa mahali pa kulisha. Jambo la kushtua ni kwamba wale vijana walikuja na mapikipiki, na ni kama walikuwa wametoka sehemu mbalimbali za Merti na Garbatula na wakuja kuvamia hawa. Lazima tuelewe ya kwamba sehemu hizi, sehemu ya Isiolo, sehemu ya Marsabit, sehemu ya Samburu, Laikipia na hizi northern counties, Garissa, Wajir ni dry areas, ni asal areas. Na kiteka uchumi ya watu ya pande hii ni nomadic pastoralism. Watu wanatembea na mifugo. Wakati tunasema kwamba tunaweka mpaka hapa kwamba mtu pande hii asivuka kuja pande hii ama pande hii asivuke kwenda pande hii, we are completely messing with this economic activity. Na inakuwa na mambo hiyo consequence, sababu wanapata wafugaji wakikuja sasa wanakuja na silaha wakijua kwamba wakikatazwa ni bunduki itafanya nini, itawaingiza. Leadership from Samburu, even leadership from Marsabit, even leadership from Isiolo itself imekuwa total failure. Wamefail kabisa kwa sababu the management ya grazing imekuwa extremely poor, na kila mtu anaamini kwamba atatumia nguvu, atatumia bunduki. Na ndiposa going forward ile recommendation ambayo mimi na my county security team tumefanya na tumekuwa tunaomba all the time tangu January ni kwamba tunataka enough security officers on the ground, tuletewe equipment za kutosha, hizo bunduki tutoe, tupokonye kutoka kwa mikono ya wananchi.
Katika siasa, gavana wa kaunti ya Narok Samuel Tunai ameandaa mkutano wa hadhara katika uwanja wa michezo wa Narok kuzindua azma yake ya kutetea nafasi yake ya ugavana. Tunai amewaelezea wenyeji kuwa ameleta mabadiliko makubwa katika sekta ya elimu, afya, michezo, ujenzi wa barabara miongoni mwa mambo mengine.
Wananchi wetu wa kaunti ya Narok, siku ya leo tuko hapa, mimi nikiwa gavana yenu pamoja na deputy governor na wabunge na MCAs na aspirants wote na nyinyi wananchi ambao nyinyi ndio mumetuajiri. Hiyo ndio sababu leo tuko hapa. Sisi ni watumishi wenyu, na leo Tuko hapa kusema ya kwamba tukiwa kaunti ya Narok, chama ambaye inaongozwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Deputy President William Ruto ndio chama ambaye inatawala katika kaunti yetu ya Narok. Nyinyi wenyewe wananchi mnajua hakuna serikali tangu tupate uhuru ambaye imetambua jamii ya Masai kuliko serikali ya Uhuru Kenyatta. Ni kweli ama sio kweli?
Wakati hayo yakijiri, Patrick Ole Ntutu ambaye anawania nafasi ya ugavana ameandaa hafla ya kutangaza azma yake ya kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Narok. Ole Ntutu anawania nafasi hiyo kupitia chama cha Mashinani kinachoongozwa na gavana wa Bomet Isaac Ruto. Patrick Ole Ntutu ambaye alikihama chama cha Jubilee na kujiunga na CCM ni mbunge wa Narok Magharibi. Mwanahabari wetu Victor Ogali anakuandalia taarifa hiyo na utaipata kwa kina katika taarifa zetu za mwendo wa saa moja. Chama cha Amani National Congress kimezindua ratiba ya uchaguzi wake wa mchujo utakaojumuisha nafasi za ugavana, seneta, wawakilishi wa kike, wawakilishi wa wadi na viongozi wengine katika kinyang'anyiro cha uchaguzi. Uchaguzi utafanywa kuanzia Aprili tarehe 3 hadi 20. Aidha, imebainika kwamba ratiba ya sasa inahusisha kaunti 38 kati ya 47, kwani maombi ya kutaka kujumuishwa kwenye mchujo yalitoka maeneo hayo.
The dates for nominations in various counties have been staggered to enable candidates with petitions to file them with the Internal Disputes and Resolution Committee, IDRC, so that they can be heard and determined before the 26th of April 2017. The NEB hereby appeals to all aspirants to fully comply to avoid being locked out of the nominations. Aspirants who shall not have fully complied with the party nomination requirements by Friday, 24th March 2017, will stand locked out of the nominations and the board's decision shall be final. The NEB will forward all the results of the nominated candidates to the ANC Secretariat by the 25th April 2017 so as to comply with the IEBC deadline. This is what we have prepared as NEB for ANC. But consultations are going on, and ultimately there will be a date that will apply to all the four parties.
Viongozi wa chama cha KANU katika kaunti ya Garissa wameitaka afisi kuu ya chama hicho kuwa macho dhidi ya watu wanaodaiwa kuwa na njama ya kuvuruga shughuli za uteuzi chamani humo. Wakizungumza na wanahabari mjini Garissa, viongozi hao walidai kwamba baadhi ya watu wanaovigura vyama vyao na kuhamia KANU wanatumiwa na maadui wa chama hicho ili kuleta vurugu wakati wa kupiga kura za mchujo kwa wagombeaji.
Sasa kuna chama kinaitwa Jubilee inaleta interference kwa chama cha KANU.
Iko jamaa walileta kutoka nyuma anaitwa Abdikarim Osman candidate. Sasa sisi tunawaambia KANU, kwa yeye ni mkubwa Gideon Moi, tumekataa Abdikarim candidate akue KANU.
Mtazamaji, muda usio mrefu tunaingia sasa katika sehemu yetu ya swala nyeti ambapo tunakuuliza kwa maoni yako unadhani wizi wa mifugo husababishwa na nini? Je, kwa maoni yako unadhani wizi wa mifugo husababishwa na nini na unaweza kusuluhishwa vipi? Tutumia kauli zako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTN News kutumia hashtag jukwaa la KTN. Tutarejea na mahojiano ya kina muda usio mrefu, lakini kwanza tupate kitambulisho cha biashara.